Naam, basi ni baada ya kilio cha watu wengi zaidi kukosekana kwa zile movie kali kama hizi, kukosekana maudambu udambu, yani watu walimisi mautamu kama haya. Basi mimi nikutoe hofu tena kwa mara nyingine tena, ni kutoka kwenye kampuni safi kabisa D Collection Movies. Hii ni kampuni safi, kampuni inakuletea zile movie kali ambazo zimetulia. Cheki mambo hayo. Hii ni picha moja kati ya picha kali kabisa katika mwaka 2022. Ni picha moja tamu kinyama, wanaita Vaga Hero. Mwana mambo ya sasa.
的游戏吧。
Basi picha inakuja kuzungumzia mambo mengi zaidi, lakini kikubwa zaidi utakuja kuona jinsi ambavyo watu walibadilika akili baada ya wakati huo kushuka vishanga fulani hivi kutoka mbinguni. Hatimaye waliweza kuvinasa wale watu wanajiita watu wabaya, mashetani. Mwana mambo ya sasa. Wakataka kufanya matumizi pia mabaya ili kutaka kuhakikisha wao wanajinufaisha. Sasa kuna watu wanajiita Vaga Hero, yani hao ni hatari kulikoli.
我请回天珠。
Walisema ikita haitakaa kuwezekana kabisa. Walipambana usiku na mchana ili kutaka kuhakikisha kwamba usalama wote upo tu. Hii ni picha kali, ni picha moja tamu kinyama, hii si ya kukosa. Wanaita Vaga Hero, bonge la picha tamu kwelikweli.
我将真心托付。
Basi ndani kuna mahaba mazito, ikimaanisha mapenzi ya ukweli, lakini pia ndani kuna maudambo wote. Enye leta upumbavu wako watu tukunyosha. Hii hapa wanaita Vaga Hero, picha moja tamu kinyama. Mwana mambo ya sasa, I say ni picha ambayo utakia hata mara moja kuikosa. Jitahidi kwa namna yoyote ili uweze kupata nakala picha tamu kabisa, wanaita Vaga Hero, picha moja kali kinyama. Nikukumbusha tu ni 06 92012 885. Hii hapa wanaita Vaga Hero. Noma sana, sio mchezo.
Basi huyu hapa anaitwa BM Studio. Huyu mwamba anapatikana moja kwa moja hapo Texas au jirani kabisa na Texas Bar. Ni maeneo ya Bomba Mbuzi hapo, boma ya mbuzi. Unaona mambo haya? Motown Kilimanjaro hapo, maeneo ya Pasua pale. Unaona hii? Basi unapofika kumtembelea BM, huduma zetu au huduma zangu pia unazipata pale Boma ya Mbuzi, karibu kabisa na Texas Bar au mkabala kabisa na uwanja wa mpira hapo. Utamkuta kijana BM anasababisha mamuvi yote, yani movie kama zote, season kama zote, miendelezo kama yote, Jumatatu na Jumanne. Na pia wanatoa huduma ya kunyoa au sio, huduma ya saluni safi kabisa, unapendeza na isitoshe movie ni kama bure. Jumla pamoja rejareja, card reader, memory card, flash disk, muone BM anapatikana Boma ya Mbuzi hapo karibu kabisa na Texas Bar, hasa kwenye uwanja wa mpira hapo. BM Studio, Boma Mbuzi, habari ya Motown Kilimanjaro. Big up sana chale yangu, episode 27, picha inaitwa Crazy Love. Hakuna tatizo, twende kazi. Wewe tu. Balaa.
Hey, Mr. Chen.
Basi kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha ndugu yangu, utaniwia radhi kwa sababu unaelewa tu. Hakuna shida, sauti kidogo ya picha hii ina staki staki sana, itakukera. Ndio maana nimeweka sauti ya nyimbo hiyo ili tusipoteze point, twende sawa, tujue kwamba tumeishia wapi. Lakini nilikuomba radhi kwamba nikijipande tu na hiki hapa, basi tatizo litakuwa limekwisha. Unaona eh?
Nakumbuka nilikuita na wewe ukaitika Baba,
Basi wamebaki wawili tu. Sasa inakuwaje? Lakini binti alikuwa anauliza swali, iweje Jahe kaondoka pasina kuaga? Amechukizwa na kitu gani? Kwa sababu haukujua. Mara kumbe binti anasema kaondoka saa ngapi?
lakini
Unaona eh?
na kujivunia mafanikio, wengine naona takataka.
Wambaki wawili.
Nikumbushe mimi ni mtu tu,
Akaambia kwani amejifunza kuhusu masuala ya Merin?
uhai wangu si faida bila wewe. Mungu wewe ni mkuu kuliko vile na kutazama Baba, unisamehe.
Kama vile amechukia kwa sababu jamaa kaondoka pasina kuaga nini. Kwa hiyo kinachokuchukiza ni nini?
Natumia akili zangu za ndani, ila bado nashindwa kuendelea.
Anakuwa na hasira hasira kwa sababu eti wambaki wawili. Anachonga sana tu, si mchezo. Ina maana kwa mimi nimekosea sasa au ni janja yake tu kunikataa ili aende akalale peke yake? Inakuwaje? Inakuwaje kwa ghafla tu hivyo unakuwa na hasira au kwa sababu tumbaki wawili? Nani wanalaumiwa hapa? Kwani nimekukosea? Eh?
Naona anachukia tu. Mara cha ajabu Jae-wook kumbe yuko hajaondoka yupo. Unafanya nini? Ameshika bonge la rungu utakaoamini. Kwa nini niende nyumbani? Nimpe faida nani? Wewe ni kichaa nini? Yeye ondoke nimpe mtu faida. Manake kama ukimletea shida, yeye ukamnyoshea tu hata kidole, hii rungu inakuhusu. Si mchezo. Akaambia unatakiwa ufanye jambo hapa, si ni kizaazaa. Basi vidume wawili wote, binti akawa ameingilia ingia zake huko ndani, mkono kutulia. Ambaye atakutoboa macho wewe. Oho, wewe chungulia chungulia tu hapa. Kila mtu aende akalale. Sawa.
Nikumbuke pia fadhili zako.
Jamaa na wasiwasi. Unaona eh? Huyo msela naye huko huko ametulia. Sasa chumba ni kimoja, ina maana kwamba wamelala wote hapa. Unafanya nini hapo? Jamaa anaambia alale chini. Mshikaji akamwambia mimi siwezi kulala chini. Wewe uende hata kazini sijui nini. Wewe ndio unatakiwa ulale chini, mimi nilale kitandani kwa sababu asubuhi na wewe kazini. Akamwambia mimi ni genius. Unaona eh? Nalala jinsi ambavyo unavyojua. Sawa. Akaambia siko katika mudi ya kujoki au kufanya utani, ina maana kwamba lala vizuri basi hapo. Akaambia nafikiri kwamba nimefanya kazi ngumu kwa siku ya leo, do nimechoka. Kazi ya mgawani, ile kazi alikuwa akimsaidia binti. Unaona eh? Basi akageukia kwa akamwachia nafasi mshikaji. Inabidi walale wote wawili ili kuchungana. Lakini msela amelala karibia na katikati. So mshenzi sogea huko. Kuleta uboya hapo. Lala kama kwako hapa. Hii ni nyumba yangu eti. Akama fanya nini?
Nikiwa sina chakula isinifanye
Hapa ni chumbani kwangu alafu ni kitanda yangu. Nashangaa tena unanipangia masharti. Unalala katikati sijui nini. Lala huko.
kusitani.
Akaambia basi hakuna shaka, sitaki hata kugusana na wewe. Wewe lala hivyo, mimi najifunika. Mbia msela, unaletea balaa eh? Leta blanketi hapa bloody full. Blanketi langu lala wewe kama kwako.
Wanakosa
Sasa ni vurugu, si mchezo.
hawalalamiki, wanakushukuru tu. Mimi
Hawapatanagi kwa sababu ya demu. Unaweza kulimana ngumi hapa.
kwa hizo furahisha
Ni shida. Asa binti halali, unaona eh? Anasikia tu kelele huku.
umesha na mengi nikiwa hapa, shida itapita bado kidogo.
Unaona eh? Dada naye apate usingizi. Hii ndio ilikuwa nafasi yake pekee kufanya jambo. Lakini
Oh, nipe
chaguo ambalo binti anatakiwa kuwa nalo ni mtaalamu Mr. Jae-hyuk. Unaona eh? Lakini binti amempenda mtu ambaye sio chaguo la yule mganga aliyekuwa amemwambia. Unaona eh? Ambaye ni mtaalamu bwana Manso, au sio? Unaona eh? Director Man. Sasa hiyo lala ya mshikaji ni lala ya kiajabu kwa sababu anakumbatia kumbatia ovyo. Mshikaji akawa amekosa usingizi, basi akatoka akaona jamaa msumbufu. Lala yake ni kukumbatia kumbatia, watu wafikiri kalala na demu wake, mke wake. Mshikaji ikabidi atoke, mtaalam director Manso akamwacha kule chumbani. Azunguka zunguka huku namna hii. Mambo haya.
hili la mauti
Shangaa binti hata ya kwenda kulala. Alikuja akamimina kahawa, yuko mezani ametulia namna hii. Alafu isitoshe pia anasinzia ovyo. Unaona hii?
akili zangu na mawazo yangu utanifanya niendelee aniende
Vipi bado una hasira na mimi? Binti anakuwa na hasira ambayo sio kwamba wewe ulifikiri kwamba labda nimemboa jamaa kaondoka bila kuaga, lakini kumbe jamaa si yupo.
au
Dada akamuuliza kwa nini hujalala? Hata wewe kwa nini hujalala huko hapa?
mimi ni mtu tu
Akaambia ni kuhusu Jae-hyuk.
tuna
Akaambia ni wewe radhi.
uhai wangu si faida bila wewe. Mungu wewe ni mkuu
Akaambia nashukuru hata hivyo uwepo wa mtu huyu Jae-hyuk anakukumbusha kipindi kile ulivyokuwa ni mdogo, kwani yasemekana kwamba kama vile walisoma wote zamani.
ya ushindani,
Akaambia lakini sio tatizo hata kama ulikuwa mchawi. Sawa, kwani kitu muhimu ni kitu gani? Kwa ukweli ni kwamba mimi nakupenda. Sawa, tena nakupenda sana.
nikiwa tuna upinzani, nifundishe kuwaombea amani.
Tenda kwa wakati na ikiwa kama nikisahau unikumbushe wewe mtoto wako. Nikisahau unikumbushe mtoto wako. Nipe kumbuka wewe, oh nipe kumbuka wewe, nipe kumbuka wewe, nipe.
Kweli kama atamkubali hatojalisha, hata kama alikuwa anahisiwa kipindi kile akiwa ni mdogo, kama ni mchawi sijui nini, vyovyote vile itakavyokuwa, yeye atampenda wala hatobadilika, kama utanikubalia kuhusu swala hilo. Unaona mambo haya? Binti akamwambia basi poa, amekubali. Lakini binti alionywa na ule mganga wake kwamba kumpenda huyu jamaa ambaye ye kwake katika nani zake za kimbola itongo na itongo sio chaguo lake, siku akimgundua kama kweli ni mchawi na matukio yake ambayo atakayokuwepo nayo italeta balaa. Lakini chaguo la binti ni chaguo alilokuwa anachaguliwa binti kutokana na mambo ya kiganga, basi ni yule mshikaji mwingine Jaiuka. Unaona mambo kama hayo.
Nikumbushe nasi kwamba wewe ni
Jamaa hata yuko chumbani ya kulala. Unaona Alikaa na rungu lake akiwa anasikiliza maneno mengi matamu na watu hata kufikia hatua kukumbatiana hapo mlangoni kwa upande wa pili. Roho yake Jayuki ilimuuma sana. Unaona mambo haya? Tena sana tu. Ala, si mchezo. Dadako maskini Mungu kule alikokuwa amefika, anakumbuka siku ile ya kwanza alipokuwa amekutana na mpenzi wake huyo mzee ambaye sasa na upasuo moyo wa bibi yake mdogo na binti Onchon. Siku ile mshikaji alivyokuwa akipita kisharobaro anachana nywele lomnai. Mambo huko ndiko alikokuwa amekwenda. Alipofika maeneo yale alikokuwa amekutana, akaanza kukumbuka matukio ya kipindi cha kwanza alipokuwa amekutana na ule mdingi. Wakati ule bado ule mdingi alikuwa ni kijana, unakumbuka eh? Ndo kama hivi siku ile ya kwanza tu, siku ya kwanza tu walikuwa wamekutana, basi wakapendana. Mambo hayo balaa.
Nikasaza hata nikiwa sina mavazi, isinifanye nikufuru na kusahau umeniweka hai. Ona wapo marafiki wanakosa kula na kuvaa, hawalalamiki, wanakushukuru tu. Mimi
Alipofika huku kumbukumbu zake nyingi ziko kama hivi, maskini Mungu anakumbuka yani kwamba kilichokuwa kimemleta huku huyu mama ni kwamba labda akirudi hapa mapenzi yake atarudi, unaona eh? Lakini kadi ya yule mdingi anayo ambayo inaonyesha kwamba anaishi maeneo fulani.
nikiwa
Akifika panakumbuka jinsi mapenzi yake yalivyokuwa ni mubashara kwa kipindi kile, maskini Mungu. Yaani anakaa kama vile anaona picha, ameshika begi lake, kapaki mali, akakaa, maskini Mungu akatulia. Hapo alipokuwa amekaa pia ni sehemu ambako alishafanya mapenzi yao mubashara, mabusu 100,000 kwa dakika moja, na yule ambaye ni wa kwake wa moyo ambaye hamsahau mpaka leo, maskini Mungu. Anabaki anatabasamu, lakini hivi leo eti yule dingi mpaka kumsahau amemsahau. Na sababu alikuwa amegombana siku ile, aidha yule bwana alimuona huyu mama kwamba sio binadamu wa kawaida, akamuogopa, unaona eh? Na lakini mpaka leo hajamtoka moyoni kwake. Sasa inabidi avute ile identification ya huyu mwamba ambaye alikuwa anamuita Hwang Gundong, unaona eh? Wapi anakoishi mtu huyu? Basi moyo wake ukamwelekeza kwamba ni vema aende huko huyu mzee alipokuwa anaishi, kama jinsi ile kitambulisho ilivyokuwa inaonyesha. Basi akawa amemfuata huyu mdingi mpaka huko alikokuwa anaishi kwa siku hiyo, unaona eh?
akili zangu na mawazo yangu,
Ukitafuta movie kali wewe unaingia YouTube, movie kama hii hapa, mwendelezo wake mpaka mwisho, unaandika Mafia Empire. Unaona mambo hayo? Unaweza kupiga namba za simu ambazo ziko juu hapo, basi mambo yakakaa kumubashara kabisa, kuna tatizo. Unaona mambo hayo?
nikumbushe mimi ni mtu tu na dunia.
Alipochungulia akamkuta huyu mdingi anaishi na mkewe, tena anamlisha hiyo chakula alikuwa amekuja kununua kwao siku hiyo. Unaona eh? Kule hotelini kwao wamekaa wametulia, wanalishana. Unaona eh?
Unisamee, unisamee. Kuna
Anakuwa Anafaa kumbembeleza, anakula. Inaonyesha kwamba huyo mkewe aidha ni mgonjwa.
Ila bado nashindwa kuendelea.
Alibaki amekodoa jicho namna hii, huku roho yake ikiwa inamuuma kweli kweli. Maskini Mungu kwamba ameachwa yeye huyu mdingi, kumbe ana mke wake maskini Mungu, alafu naye pia ni mzee mzee hivi, anamlisha Na anamwambia kwamba aisee, nimefurahi sana kwa sababu umekula sana, na kama utaendelea kula chakula cha namna hii, basi nitakwenda tena kule Seuli kwenda kukuchukulia kingine pale. Mara kaguswa na bibi yake, anaambia bwana, twende nyumbani, pumbavu kabisa, unachungulia mapenzi ya watu. Kamkamata kamrudisha kibabe. Unaona? Basi bi mdogo anasema hebu acha watoto bwana, tuangalia. Hii itakuwa ni aibu kubwa. Niachie bwana tafadhali, acha pumbavu. Na akili kweli we, unakwenda kujiaibisha mwenyewe huko. Wale unaona wakabaki anacheka naye akapotezea anacheka kwamba hakuna kitu. Director amempita muda sijakuona. Sasa umekuwa handsome. Akama amerudi salama. Akama mambo ya ajabu ajabu amenitokea mimi, lakini nimerudi nyumbani salama. Nilikuwa na trip fulani ya kwenda kupata kumbukumbu zangu za kipindi cha fulani. Unaona hii?
Poteza marafiki, unikumbushe kumbushe tu baba yangu, nikumbuke pia fadhili zako.
Basi wakacheka tu, na siku hiyo basi ukawa ndo nafasi yao. Jamaa wakati anapotoka kwenda zake kwenye shughuli za kawaida sasa, akamcheki mtoto wa kike, ndo siku ile anamkabidhi ile zawadi sasa ya ule mkufu ambao alikuwa anafikiri kwamba sijui anapenda silver, sijui anapenda gold. Unaona mambo haya. Anaambia nimekuchagulia mimi, lakini sitambui kwamba utaupenda au vipi. Ni mkufu mzuri sana. Unaona mambo haya. Dada kama umeupenda sema kwamba ni mzuri, basi akamwambia kuna shaka nitarudi. Sawa, Kwa heri. Mshikaji alikwenda kazini. Mtaalamu Mr. Director Ma. Vipi, nilishasemaga kabla kwamba nakupenda? Basi I love you. Leo alitamka kwamba nakupenda sana. Nasema hivyo kwa sababu unafahamu kwamba ninakupenda. Jamaa anachukua usafiri ni kwamba anakwenda zake kazini. Binti akabaki anatabasamu, anacheka, lakini haya ni maumivu makali sana kwa kijana Jayuka. Unaona eh? Siku hiyo binti alipokuwa amefika kwenye dressing table, alijaribu kuvaa mkufu aliokuwa amepewa. Unaona eh? Kitendo cha kuweka shingoni basi ulimpendeza sana, lakini baadaye matokeo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Unaona eh?
Kiwa sina mavazi isini
Wakati anapotabasamu kwamba mpendeza kweli kweli mtoto wa kike, wakati huo ile rozi tinti ambayo inakaa kuashiria kwamba ni wachawi hatari ikiwa inang'aa namna hii. Bibi hawa walipokuwa wamefika ndani, unaona mambo haya, anamea Onchon amfaa kazi sana kwa sababu sisi tulikuwa hatupo, lakini bado tuliporudi huko kawaida tu, unaona mambo haya. Alafu inaonekana kwamba kidogo amenenepa, anakwenda kufanya mazoezi, unaona eh?
Usifanye nikusahau, umeshate nikiwa hapa
Anaambia lakini dada, dada jamani, hebu acha mambo yako, mbona unakuwa kama hivi? Kuna joto bwana. Ala, mambo kunifuatafuata, kaa kule lala, tuliza tarabu yako huko.
Nipe.
Anaambia mimi nitaishije bila dada jamani? Yaani dada wewe ni almasi kwenye maisha yangu jamani.
Nipe.
Kweli.
Nipe. Nipe.
Akaambia usiongee hivyo kwa sababu mimi pia na kumbukumbu zangu ambazo nikianza kuzifuatilia hapo unaweza kuniona kwamba ni kichaa. Akaambia hata mimi nakumbuka, nafurahi kwa sababu hujatoa kumbukumbu zako. Kwani hiyo kitu unachokumbuka sana ni nini? Akaambia hivi kuna kitu umekula nini mpaka unamfuata mtu ambaye wewe umesahau kipindi kile jinsi mimi nilivyokuwa naishi? Kama je ningelikuwa na fikra kama ingekuwaje?
Hata kwenye bonde
Anamwambia kwamba binadamu pamoja na wachawi wote wanaishi kwa kitu ambacho ni kumbukumbu.
wewe
Kumbukumbu nyingine zinakuwa ni mbaya, kumbukumbu nyingine zinakuwa ni nzuri.
ukitegemea
Kati ya kumbukumbu hizo zilizokuwa zimepita, nyingine zinakuwa ni kumbukumbu za thamani sana katika maisha yao, kama kumbukumbu ya huyu bi mdogo, jinsi anavyomkumbuka mtu ambaye anamfanya maisha yake yanakuwa ni maisha ya upweke, uchungu. Unaona eh? Unaona eh? Lakini kumbukumbu zake kipindi kile zilikuwa ni nzuri, lakini sasa imegeuka, imekuwa kama hivyo. Ni zaidi ya miaka 9 kwa sasa hivi Umekuwa ukiishi maisha yako ya kipuuzi, uko peke yako jikoni,
Bila wewe
kazi tu kukata tu, yani wewe tu una makumbukumbu ya kukata mavitunguu tu jikoni, hukumbuki hata mapenzi yako. Jamani dada wewe, hivi mimi ni nani?
Samehe. Kuna nyakati nadhani hii dunia labda ni ya
Akamenya wasichana wa sasa hivi,
ndani
mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu mimi sio mchawi.
endelea kumbusheni wakifanya
Mbavu. Mimi sio mchawi. Anasema hivyo, lakini kumbuka ni wachawi. Basi tu utani wao kutaniana hapa na pale, hakuna shaka. Basi tatizo la sauti litakuwa limeishia hapa. Tutakwenda sasa sawa kabisa, kuna tatizo. Episode ya 27 hiyo tutakwenda kuangalia episode ya 28. Mambo haya. Karibu sana mtu wangu. Usikate shaka, ni sauti ya mkali mtaalamu DJ M, kawaida sana na Mafia Empire, hakuna tatizo hapo YouTube. Twende kazi. 28 inafuata, hiyo ni 27. Karibu sana. Yep.
Nipe, nipe, nipe.
Basi kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kwamba usiache kumtembelea kijana Idi, mkali wa kutengeneza hizo furniture za ukweli kabisa kama jinsi ambavyo inavyoonekana mzee baba. Mtuangie namba za simu ambazo ziko hapa kama unataka oda safi na unataka furniture safi, unataka sofa za ukweli, ni fundi masofa wa ukweli kijana Idi Idi anapatikana hapo maeneo ya Njiro au Selemara hapo Arusha moja, mtaa wa Chechini hapo. Kwa namba za simu hizi hapa, basi mjomba uko sawa kabisa, mtoto kama kawaida. Anakutengenezea kitu mwake, au sio? Kitu nasafirishwa nafikishwa nyumbani kwako, safi kabisa, hana shaka, kazi safi ya uaminifu. Alafu ni mkali huyu chali, huyu dogo ni shida, au sio? Karibu sana kwa ajili ya huduma zake. Wanamwita kijana Idi Idi hapo mtaa wa Chechini hapo, hana shaka. Basi 28 inafuata, hiyo ilikuwa 27. Karibu sana. Yeah.